Who am I?
Morning, Elder.
Yeah, done.
Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua?
Ah,
Naitwa nani?
Mike Sonko.
Good.
Oh, pole eh?
Asante.
Tutakusaidia eh?
Mm.
Tulimshika Sunday, nilipanga akashikwa.
Okay. Okay.
Aliletwa, tulimdanganya kutoka Oyugis akakuja tukamshika.
Mm.
So utapata justice eh?
Thank you.
Mm. Unasikiaje sasa?
Ah, leo nimelala vizuri.
Mm.
Mm.
Pole, utakuwa sawa eh?
Asante.
Mm.
Mm.
Tukusaidie na nini? Sahi.
Sasa niko sawa, nashukuru.
Uko sawa eh?
Mm.
Sawa, wacha madaktari wapo wajaribu.
Mm.
Wametusaidia kwa kesi mingi kubwa kubwa kushinda hii. Sawa?
Sawa sawa.
Utarudi sawa, utarudi mrembo.
Asante.
Utakuwa sawa.
Tutakusaidia.
Nashukuru.
Hii macho ingine naona?
Moja ndio inaona.
Moja inaona.
Mm.
Itarudi lakini ama imepotea.
Itarudi, walisema ni progressive.
Mm.
Huwa tunaosha hizo dawa alafu patiwa 4 hours itarudi.
Mm. Mm. Mm.
Might take time lakini itarudi.
Mm.
Mm.
Sawa, nitashikana na ndugu yako utapata justice eh?
Mm. Thank you.
Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu.
Asante. Asante.
Sawa?
Mm.
Mm. Huyo mtu anasema anafanya NSIS, ni kweli?
Eh, nafanya na yes.
Lakini hata kama ni NSIS hayuko above the law.
Mm.
Sawa?
I know.
Haja tumwe na dinaji ya kuchome na acid. We will deal with him.
Mm. Thank you.
Eh. Sasa hata kama ni ng'ambo tutakupeleka, lakini tuko na confidence na hiyo hospitali.
Thank you.
Sawa?
Bye.
Haya.
Mm.
Okay.
Mm.
Haya.
Sawa, narudi.
Chakula nini nini, kila kitu kwa sawa.
Food ndio tulikuwa tunamnunulia,
Haya. Haya, nitamwachia your
Maybe fruits tu.
tutamnunulia later.
brother some money eh? Haya, haya. Haya.
Unaona Nzioka? Utaona Nzioka?
Tuone. Habari yenu? Kwa mzima? Poleni. Haya. Lakini sasa acha tusaidie wagonjwa wengine. Nurse, sinaweza salimia wagonjwa wengine pia. Because sisi ni wa kila mtu.
Yeah. You can talk to them.
Acha tusaidie hawa. Habari yako, kwa mzima? Ulichomeka eh? Haya, sawa.
Huyu yule wa hustle. Huyu.
Huyu pole, ulipigwa na nani?
Eh. Si ujiseme.
Ili kesi yako ikoje?
Eh, nilikatwa na mzee.
Bwana yako?
Eh, Said Narok.
Alikata na nini?
Sikuona kenye alinikata nayo juu mkono venye ilianguka tu, nilistukia tu mkono hakuna. I think ni panga, eh.
Mkono ilitoka yote? Na ako wapi?
Hajulikani alipo, alitoroka.
Uko na namba yake ya simu?
Niko nayo.
Hebu tupatie. Alichukua hizo details. Ni alikukatia wapi?
Narok.
Narok.
Eh, niliripoti.
Uliripoti kwa polisi? Uko na OB number?
Sister yangu ndiye ako nayo juu nililetwa kama G6. Sikuwa najielewa.
Nisaidie na namba ya sister yako na yule alikukata na hiyo OB number.
Eh.
Itakusaidia.
Okay.
Chukua those details. Oh, Lucas, nimepigia Mugambi asikie. Wewe afadhali umeshika eh. Chukua na namba yake pia George. Sasa unasikiaje?
Naumwa. Naumwa sana.
Ilitoka chini kabisa mkono.
Eh.
Wa.
Imerudishwa.
Ilitoka.
Pole, pole sana.
Eh.
Sisi wanaume sisi tutakuwa na shida gani? Si kama iwork tunawacha, tunaondokea.
Hata shika ni sasa kenye inanisumbua ni ile atashikwa na nikipona sasa unaona maisha itakuwa hatarini bado.
Ah ah. Wewe nipatie tu OB number, namba sister yako na namba yake.
Eh.
Basi. Uko na picha yake mahali?
Eh.
Hebu tusaidie.
Maybe nitoe Facebook picha yake.
Tupe namba.
Yake sasa.
Wacha tusaidie images za suspects. Tutafanya kama ya yule Claire, tutaweka tu reward. Tuambie Wakenya 100,000.
Eh.
Kesho tutaambua pale yako.
Woi, nitaweza shukuru sana.
Nikusaidie ama uko sawa?
Dasi msaidie.
Ini Mike Sonko ne?
Eh.
Oh.
Namba anaitwa nani sister yako?
Nishaimuona kwa TV.
Namba sister yako anaitwa nani?
Anaitwa Martin, andika ni 0741.
K7 0741. Ah, picha iko wapi? Na hata huna net.
Anajitaji Facebook.
Anaitwa nani Facebook ya msearch?
Anaitwa Mark Langat.
Namba ya sister yangu ni 0741.
Unamjua picha?
Wacha one thing at a time. Wacha tuchukue images ya mwenye bwana yako.
Unajua picha?
Alafu kwa sister pole pole, hakuna haraka.
Acha tuangalie yote.
Hakuna hapo.
Hakuna.
Hakuna kwa.
Tafuta simu.
Kwa simu yako umemtext kwa Messenger kwa Facebook.
Hujamtext hata kwa WhatsApp?
Ni bundle sina.
Ah, hebu leta simu yako Umemwona?
Oh, ndio. Kisa chenye
Sasa
ndio huyu. Tata ndio huyu.
Ndio.
Ndio hiyo.
Enlarge hiyo alafu tu.
Ndio huyu.
Anajua anatafutwa na polisi?
Unajua yeye penye aliona mkono imeanguka chini, hivyo hivyo ndio alipotea.
Hajui. Na ulikuwa umemfanyia makosa gani?
Sikuwa nimemfanya makosa, alikuwa amenichapaga bado na nyundo.
Ama
Mimi nikaachana naye nikaamaga kwenda. So tuko tunaishi naye tena, ni kunitafuta tu alinitafuta.
Pole. Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Na tukimshika utasema samehewe.
Haya,
Wajua sisi hatuna imani na watu kama hao.
mi sitataka kabisa.
Aya, sawa. Nani anakuja kutembelea?
Hakuna.
Ni sister yake tu.
Lakini mara moja tu penye nililetwangwa.
Anakuwa discharge lini?
Bado.
Bado.
Tunajua bado kuna nini bado haijatolewa.
So there is still time.
Takuambia.
George, tutapiki hii kesi, utapanga na watu wetu. Aya, sawa, acha niangalie wagonjwa wengine.
Sawa.
Atakuchukua details zako.
Sawa sawa.
Habari yako?
Nzuri.
Pole. Nini mbaya?
Ni miguu iko na vidonda, inaitwa varicose. Sasa ndizo zilikuwa zinatibiwa, zinafanyiwa skin graft.
Oh. Pole.
Asante.
Hauna complaint lakini uko sawa.
0741 240.
Niko nayo, but
Gani?
Sijiseme jina.
niko nayo na hospitali, nilikuwa discharged on 8th March. Alafu vile nilienda huko kuclear kwa SHA, kuna namba tunapeangwa inaitwa reference number. So nikaambiwa ati that reference number it was closed by somebody by the name that time nilipewa ilikuwa JK. Wakanituma ofisi ingine huko third floor inaitwa supervisor. Supervisor akaniambia hata huyo JK jina yake ni Joseph Karanja. Na akanituma tena ofisi yenye na yeye Joseph Karanja hapo inaitwa SHA coordination number 31. Nikaenda huko nini zikachukuliwa zikaingizwa ndani, nikaambiwa ningoje, but kuingia ndani tena nikapewa story tofauti. Nikaambiwa tena haikufungwa na mtu individual, it was closed by the SHA portal automatically.
Reasons, it's an error maybe technical.
Sikuambiwa
Why imekuwa na any case?
Ah, haikuwa na any case.
Na mbona inafungwa? Okay, sawa. We'll do a follow. Tupatie details. So what is the problem right now?
So right now nimekuwa tu hapa, si nimejaribu kuongea na watu wa social worker, wameniambia my bill iko juu sana juu nimekaa hapa for 6 months.
How much?
That time on 8th March it was 920.
920.
Yeah.
Haya. So ushapewa discharge?
Yeah, only 2 weeks ago.
You see discharge?
Yes.
So problem is bill. How much is the bill?
I think it was around 900,
No, not a problem.
926.
926.
Okay, my PA will take your details.
Okay.
Tutafuatilia hiyo SHA kwanza tuiactivate. Ile watalipa alafu ingine sisi tutakulipia. Na pia nitaongea na CEO hapa, ni rafiki yangu.
Okay, thank you.
Alikuwa PS zamani.
Okay.
Tuone SHA itakata nini, hospitali itakata nini, ile itabaki nitakulipia.
Thank you.
Sawa.
Okay.
You can take my number, eh? George, pick this case. Eh? Chukua details zake na SHA, ako na shida na SHA. She's discharged already.
Oh, okay.
Ako na bill ya 900,000.
No.
To activate SHA, to negotiate na wao watoe KNH wakati yao, then tumlipie atoke.
Okay.
Mdosi, wacha niangalie wagonjwa wote wa hapa ndio badala ya kuangalia. Mami, habari?
Anaitwa Jane.
Kwa mzima? Mpole. Mguu iko na nini?
Kuanguka nilianguka kwa moto. Nikachomeka.
Kuna mtu alikusukuma?
Hapana.
Sio mzee kama wengine.
Hapana.
Sawa. Unaendelea vitu vizuri na matibabu? Haya.
Nitawachia kitu kidogo ya matunda. Damu irudi habari.
Nzuri. Asante, leo nimekuona.
Unanisikia tu?
Nakusikia tu.
Umenisikia wapi?
Lakini ulishawahi saidia msichana mwingine tukiwa House of Mercy.
Pale Lunga Lunga. Kwa kesi gani?
Alikuwa na shida ya mzee.
Alipigwa na bwana yake. Sisi wanaume tuko na shida. Na wewe ni mzee pia?
Mimi ni gasi lilipuka.
Wapi?
Nikiwa hapo job.
Oh, pole. Unaendeleaje? Uko sawa lakini?
Naendelea tu poa.
Haya. Nimetembelea yule Mary nikasema lazima niwatembelee.
Umefanya poa, bariki.
Haya, tuko na floats?
Hatuwezi kosa.
Ma thousands.
100.
Hundreds. Alete tu, kuna shida, pesa ni pesa. Tuko na ile pesa ya kupea raia ya njiani, tutagawanya hii ndio kila mtu apate, ndio ununue matunda.
Sawa.
So ikiwa hivi ni serialized, 001 mpaka mwisho. So this is 10K. Utapatia huyu 5000.
Ndio.
Na ama iko serialized, acha tu nikate kwa 5 ndio msirushane. So just ingine wagonjwa wanarushananga. Sasa unaona hii? Hapo ni 1050 na hapa ni 1000 101. So hii ni 5000.
Sawa.
Ikusaidie, si ndio? Mahali.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na mimi hii ni 5000 eh? Ikusaidie mahali eh? Haya. Uko na nyingine? Lete. Wacha niwachie kitu kidogo eh? Niwachie kitu kidogo iwasaidie. Hii ni ile pesa inatoka CBK eh? Iko serialized 1101. So nikienda kwa 50 50, that is 100 plus 50 mpaka ikuje 5. Hapo ni 5000 eh? So hii kuhesabu ni 5000 eh? Ikusaidie mahali eh? Hii ikusaidie pia eh? Tutashika huyo bwana yako huyo. Hata yeye tutamkata.
Asante sana.
Mrembo, wacha kusaidia na kitu kidogo eh? Hii ni 10,000 eh? 1201. So nikitaenda kwa 50, so kwa 50, so 1201 to 1250. So hii ni 5000.
Asante.
So, Mary, hiyo ingine nitapanga na brother yako eh?
Okay.
Kana kitu kidogo hapa, si ndio?
Asante.
Ikusaidie, si ndio? 5000 hiyo.
Asante sana.
Matunda nini nini.
Nashukuru.
Haya. Tutakuja kuona tena eh? Haya.
Ibo chango.